Msanii Hussein Machozi amesikitishwa baada ya kuona taarifa zikiripotiwa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba amefariki dunia wakati akiwa hai. Hussein Machozi ambaye kwa sasa yuko nje ya nchi kwa muda mrefu, amekuwa akiishi huko, amepost kwenye akaunti yake ya Instagram moja ya story ambayo inaonyesha imeripoti taarifa ya yeye ya kwamba amefariki dunia wakati yuko hai na anaendelea vizuri tu na maisha yake. Kwenye mtandao huo ambao Hussein Machozi amescreenshot post inayomuonyesha yeye na headline ambayo inasomeka hivi: tunasikitika kwa kifo cha msanii Hussein Machozi, kimetokea ghafla. Hussein Machozi baada ya kuposti hivyo akaambatanisha na caption ambayo ameiandika ya masikitiko inayosomeka: ka jamani, mbona mnaniua namna hii? Hata kama hamnipendi sio hivi aisee. Akaweka emoji tatu zinazoonyesha akibubujikwa na machozi. Akaendelea akasema, niko salama tena nina afya tele, msinifanyie hivi jamani, kwani niliwakoseaga nini jamani? Mniambie basi niombe msamaha. Mara ya pili sasa mnaniua da, ama mnataka ni dedi kweli? Au ni maswali ambayo amejiuliza kwenye caption yake baada ya taarifa hizo. Lakini pia watu mbalimbali baada ya kuona hicho alichokiandika Hussein wakashuka pale chini kumpa pole. Mmoja wa watu hao ni mwigizaji Wolper ambaye akaandika, maskini kaka Machozi, yani maskini mpaka machozi yani. This is sad. Pole Hussein, Mungu akuweke miaka na miaka ukawazike waliokuzushia. Lakini pia DJ Choka akaandika pale chini, sijui kwa nini TCRA wanaziacha hizi akaunti. Wengine wakaandika pale chini ambao ni baadhi ya mashabiki wake wakaandika pole mnyapaa. Wengine wakasema pole kaka, huku wengi hawana vya kuandika. Huku Bongo wengi hawana vya kuandika. Yes, hivyo ndivyo ambavyo taarifa hiyo nimekutana nayo kwenye mitandao nikasema niweze kushare na wewe.